Yuboxtv.
Tuko hapa kwa jambo hili ambalo wenzetu dunia nzima kote nao wanaazimisha leo siku ya ukimwi duniani. Kwa hiyo ni siku muhimu sana kwa ajili ya kufikisha ujumbe na kukumbushana. Ndugu wananchi, kama ilivyo kawaida, kila ifikapo leo tarehe 1 Disemba, taifa letu linajumuika na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha na kukumbushana wajibu wetu katika kuhamasishana na kuelimishana juu ya udhibiti wa ukimwi, hususan hali halisi ya maambukizi ya VVU, kutathmini mafanikio tuliyoyafikia na changamoto ambazo bado zinaendelea kutukabili. Sasa, pamoja na hatua zilizochukuliwa, lakini pia siku hii inatoa fursa kwa jamii kushiriki katika maendeleo na kuongeza mchango wao katika ujenzi wa taifa kwa kuendelea kuhimiza huduma stahiki kwa watu wanaoishi na maambukizi ya VVU na kuendelea kufanya uragabishi advocacy kwa viongozi wa serikali na wadau wengine wa maendeleo. Jambo muhimu ni kuhakikisha kwamba ajenda hii ya maradhi ya ukimwi linaendelea kusisitizwa kwa watu wote ili tusisahau wajibu wetu katika kupambana na hali hii. Ndugu zangu, kauli mbiu ya maadhimisho haya kwa mwaka huu 2022 ni imarisha usawa. Kauli mbiu hii inasisitiza kuimarisha usawa katika maeneo yote katika jitihada za kudhibiti ukimwi kwa kuhakikisha kuwa hakuna vikwazo vya kiusawa katika jamii, haswa usawa wa kijinsia na usawa katika huduma kwa watu wote bila kujali hali zao. Na kwa maana hiyo, lengo ni kuleta uwiano katika mapambano dhidi ya ukimwi. Isionekane kwamba watu katika sehemu moja ya jamii wana nafasi kubwa zaidi ya kupata huduma ya kupambana na maambukizi haya kuliko watu wengine. Hapana. Na ndio maana kauli mbiu hii ina umuhimu sana sana wa kipekee. Sasa ndugu wananchi, katika utafiti wa THIS, Tanzania HIV Indicator Survey kwa mwaka 16-17, kiwango cha maambukizi cha ukimwi kitaifa ni asilimia 4.7 na katika mkoa wa Mwanza ni asilimia 7.2. Hii ni ishara kwamba Mwanza tuna jitihada kubwa ya kufanya, kwa sababu maambukizi yetu katika miaka hii mitano ya tathmini iliyofanywa, maambukizi yetu bado ni makubwa kuliko wastani wa kitaifa.
Yuboxtv.